Sasa sister, mimi nilikuwa nakwambia naamua kusuuza nafsi yako kwa vitendo. Sawa? Mwamba huyo hapa. Zile sauti zote unazosikiaga za kasuku utazisikia leo.
Sawa.
Ushtuki kama natoa nyoka.
Sasa nitashtukaje wakati umeshasema Absa ni mwanamuziki?
Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi niliona BASATA wakinifungia, sirusi zila nazopata mie filimia, mjusi ukuta wa barasta kuparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi wakukulipia dia pawa pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizigo shiwa pawa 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 naishi wapawa penzi lako mizani mizigo shiwa pawa.
Ya bana hatari. Bana hatari. Bana hatari.
Enjoy muziki. Okay, sawa.
Unajua.
Asante sana, sisi nikupigia nyimbo nyingine basi. Hii ndio tutaipenda zaidi.
Alafu nakuja anatoka wasanii waeleweki wamevaa nguo kama majani. Kuna watu wanajua kuimba.
Haki ya Mungu. Anajua sana.
Nikoratisha nilikuwa na mapresha tu, alinizalilisha, aliniacha hadharani hadharani, ndiaga maisha kesha kia kikomo, ukanikaribisha kabisa, ukanidatisha, ukanipendezesha, ukaning'arisha, achana yule wa mwanzoni alinikondesha, usoni jawa na vishimo, kapoteza mwonekano, kaonekana kama kituko, kumbe yaliyomo yamo, ona bado.
Ai.
Taratibu mama, tunamuumiza roho, taratibu mama, atajitoa roho, taratibu mama, tunamuumiza roho. Yani bado atasubiri, bado bado, hatari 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 hatari, penzi hatari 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 hatari, eh, eh. Penzi hatari hatari hatari, eh, eh. Penzi hatari hatari, anapenda niwe naye huku nyumbani tunakula chapati na visupu, usome lakini tani tunaanza vurugu usumbufu, maumivu sijuagi, ni anayenipa furaha na wala kiteseki, niko angani juu na paa, acheni letu listawi, amjuu aliponishika
Ah.
kila nyumbani kumfata yaitalazimika. Oh, mawe taratibu mama, tunamuumiza roho, yani bado atasubiri, bado bado, hatari
Mama.
hatari hatari, penzi hatari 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 hatari.
Mwanangu. Yaani unaimba kwa feeling mpaka nilikuwa nahisi kama kwenye ubongo kuna kanyundo kadogodogo ka misumari zile za piano. Kana ndende hapo kuna sikia feeling zinaenda mpaka kwenye moyo. Nahisi kama nataka kulia.
Unajua Hivi jua vifaa hivi ambavyo muziki ambayo inapigwa live hii inakuwa yenyewe kabisa, sababu ni muziki hapa hakuna kitu chochote, yani hii nature kwa tusia muziki wenyewe kabisa.
Sio wale wengine wanapaka wakanini kule.
Yani hapa tunapata kitu muziki wenyewe, yani hapa katika umeme sisi bado tunaendelea kuimba.
Bwana, nikwambie kitu. Mimi bwana, ndoto zangu kubwa ilikuwa ni kupigana ngumi, masumbu ya akina Mandonga nini, mfaume mfaume, au sio? Lakini kwa jinsi ulivyoimba mwanangu, mimi naingia kwenye mziki rasmi.
Ah, karibu brother, karibu.
Nakwambia unajua kuimba kuongea.
Karibu.
Hauna nyimbo yoyote ya mapenzi tuchangie, uimbe kidogo, alafu na mimi uniachie nafasi hapo nijaribu kuingiza vesi zangu hapo, unione nilivyokuwa mtu hatari.
Sawa. Freestyle fulani hivi au sio?
Ya kumwimbia mtoto fulani hivi, yes, yeah.
Sawa.
Jamani.
Unajua kuimba sana mkaka. Kwani rafiki yangu?
Rafiki yangu, mimi nakwambia na watu. Huwezi kumleta Mbosso, huwezi kumleta Mbosso. Huyu ni zaidi ya Mbosso.
My baby, tuliza my baby, my baby,
Tu.
my baby, so beautiful, so beautiful. We ni mzuri tena unaponga shepu ma
Hey.
unakubalika sana kwetu, mrefu kama kiawe, wengine mamwiga ila we ila mapepe, punguza mapepe, mapepe,
Yeah, nakuja hapo sasa.
mapepe,
Yeah. Twende. Kanti sabituti kwako mimi niko mahututi, twende kwenye pati, undo tena wakati, chagulie shati, suruali na buti, mami usinivute shati, basi twende tukachati. Tatizo ni nini wai, twende na wakati, unasikia njaa nikupe juice na chapati, fika kwenye pati kwanza tukapate lunch, ukitaka wali ugali au machichi baby nitakupa vyote, ugali na parachichi, na kujua zako nataka tufike bichi, tukapunge hewa upepo wa michikichi, tukale maembe yaloiva na mabichi. Tutakwenda kesho, kwanza twende kwenye mechi. Vipi mami wangu, mbona unakuwa mbishi? Kule kwenye pale kuna nyingi nakshi, kuna madada wengi makaka mpaka mabashi. Twende tuko chicha tunanukia malashi. Shoo!
mapepe, mapepe,
Mimi naimba.
mapepe, so beautiful.
Oya mwanangu. Yaani unaimba kinoma. Yaani mpaka nimejikuta
Asante sana, asante sana.
mimi mwenyewe na feel kuimba mwanangu, nashangaa mistari inatiririka, sio hesabu sabi chote sio.
Sasa mwenyewe mbaya.
Sikuwa nayo hiyo mistari, hizo zote feeling zako mwanangu.
Una kitu
Wasikia?
Hivyo umeona eh?
Sister, mimi nilikwambia nina watu. Nina watu, usinionage mimi nashindaga hapa nyumbani, huwezi kujua mimi nimempata wapi mwamba. Cheese boti. Au sio? Kuna watu wajifanya naimba imba, mtu kavaa nguo kama majani utafikiri bushimeni, lakini uzilo tu. Kama mbuzi. Umesikia sauti inavyopangwa hivi?
Tena ndo wenyewe kabisa.
Mwamba. Nakubali sana. Ngoja niongee na sister yangu mara moja na kukuta hapa, au sio?
Poa poa.
Wewe endelea kupiga gitaa tu hata biti biti. Nataka hata nikiwa nje huko mitamia nasikiliza.
Ah, ile mwenyewe mimi muda wote nalipenda kulipiga piga kwa hiyo fresh.
Wewe piga mwanangu, wewe njoo mwanangu.
Zako misifiki utampaka kichogoni laini shi ongeza marahido ongeza manjonjo ikibirikata.
Chimami. Umesikia huyo mtoto? Ana sauti kama kinanda. Huyo mwamba anaimba dunia ya kumi. Yaani hizi sauti mimi nilikuwa nazisikilizaga zamani. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Voice Wonder. Ndio alikuwa na sauti kama hizi. Tangu alipoacha kuimba muziki, sijawahi kusikia sauti za kasuku kama huyo mwamba. Huyo mwamba anaimba.
Tuelewane Chimami, huyu mwamba anaimba.
Yaani kipenzi, yaani ni anaimba vibaya mno. Sio umemtoa wapi huyo? Yaani kwani ni rafiki yako huyo?
Chimami.
Kuimba.
Chimami, I wish you umeenjoy.
Yeah, kuenjoy nimeenjoy, lakini ulivyoingiza sauti yako na zile toni na yale maneno yaani umenikosha balaa. Yaani unajua, yaani imeingia kwa moyo, yaani ndani kabisa kipenzi.
Chimami, mimi sio msanii. Mimi pale nimeingizia tu ili na sasa sija katuona watu chipu kwamba na sisi tuna vitu tunavijua, lakini yule ndo msanii na kajifunza kasomea, unaona anajua kupiga hadi gitaa. Na ndo maana mimi nikasema ili nikamate furaha yako lazima nikuletee mtu ambaye anajua kuimba. Kwa hiyo yule kijana mimi nimemleta kwa ajili yako. Sawa? Nimemleta kwa ajili yako kabisa. Na I wish kwa jinsi alivyoimba, alivyokuwa na tune, melodi yake na kupiga gitaa, ushampenda. Na yule ni rafiki yangu kabisa, hana shida hata kama anaimba vipi. Yule ni rafiki yangu, hana shida. Hata kama anataka kusajiliwa Wasafi, nikimwambia kitu hawezi kunikatalia. Tumetoka mbali na yule jamaa. Naomba umkubalie kama ushampenda. Kama ushampenda, mimi nitaongea naye, nitamwambia bwana mdogo wangu kakupenda, naomba uwe naye, atanielewa. Hata mimi nitajisikia raha sana kama atakuwa shemeji yangu.
Kwanza
Wewe niwe na shemeji mpiga gitaa, mimi nitatamba mtaa wote watanijua. Kila saa natembea naimba. Kila muda natembea naimba.
mimi nimpende yeye? Kamwe siwezi kumpenda. Moyo wangu uko kwako, yaani siwezi kumpenda mwanaume mwingine. Furaha yangu mimi ipo kwako.
Chimami, nisikilize basi. Usinikatishe tamaa. Mimi ni ndugu yako ambaye nakutafutia sehemu salama za kutulia. Mtu mwenye kipaji chake. Mimi ni ndugu yako. Mwisho wa siku tu, ukining'ang'ania mimi unaweza ukapata laana. Mimi ni kaka yako fika kabisa, pure kabisa, sijachanganywa, kaka yako original. Sasa mimi nahangaika kukutafutia mtu ambaye hana undugu na wewe. Hata mkiamua kuingia kwenye mahusiano haina shida, jamii haiwezi kuwashangaa, ni wewe na yeye. Mimi naomba tu ufanye hivi, usifanye kuwa roho yako ngumu. Sawa? Wewe mkubalie huyo jamaa, hana shida, afu mambo mengine atafuata, sawa?
Kipenzi, kwani uelewi hapo? Nikwambia siwezi kuwa naye na siwezi kumkabidhi mwanaume mwingine moyo wangu kamwe.
Okay, fine. Sasa najua labda huyu hajakufurahisha, labda kwa sababu karasta zake kazipinda pinda. Nina jamaa yangu mmoja anaitwa Jomailo. Mtume Muhammad subhanallah anaimba, ndo alopiga ile nyimbo yake ya akikuchagua mfanye awe special, mfanye awe special, mfanye. Nikimleta Jomailo, I wish utampenda Chimami. Huyo aondoke, nikamlete mwingine basi. Jomailo ni rafiki yangu na hivi yuko ya moto bendi.
Kipenzi, hata aje nani, hata ungemtoa msanii huko Wasafi ukamleta hapa eti kwa ajili ya kuwa naye, yaani kipenzi, siwezi.
Sasa Chimami, hilo ni pepo bwana.
Hapana.
Utampaka kichogo lainishi, ongeza marahido, ongeza majonjo, ikibirikata mina kikongo hapa niko mecho, sijapaka hata mkongongo ngongongo, unavyonipa bado bado dodo bado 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 sijafika na mimi.
Mwanangu, mimi nakushukuru sana. Ni shukuru sana sister yangu kafarijika hapa. Kwa hiyo piga hapo, mimi nilikuwa naomba tuishie hapa tu kwa leo.
Bila fresh, nimependa sana vibe lako mimi, safi sana. Next time unaweza ukanifungia mtaani tukapiga muziki.
Wewe yani Hapa ni muda wowote tu. Mimi nikisikia vibe yangu limekaa na kushtua mwanangu, nakuja unafanya vitu.
Sawa sawa kiongozi.
Shosho mwanangu.
Poa bwana. Mimi kwa ratiba fulani hapa inabidi nikimalizana nayo.
Ah, kweli mwanangu umetisha.
Sasa brother.
Ah, poa, ngoja nikutoe mwanangu familia.
Poa dada. Bye. Enjoy next time tutaonana.
Wa. Huyo mwamba hivi sio vitu vyake. Yaani hapa yenyewe leo nashangaa. Sijui kakutwa na nini huyo. Ngoja tuone.
Chimami!
Wa. Umeona? Si nilikwambia huyu mwamba sio vitu vyake.
Nga wana nasali nini? Eh? Ya ye awa ayebi ke awa eza maskani. Asengi nga nasala nini?
Sasa hapo mwanangu mwenyewe unanichanganya. Yule kanichanganya na wewe unajua unanichanganya ujue.
Patika makambo na yo wana. Oyebi? Ye pe ayebi ke awa eza maskani.
Hebu nisikilize.
Soki asengi ngai ifo na pesa ye. Sister. Sister ozoyoka mwana oyo.
Unamaanisha nini hapo?
Nasema hivi huyu anakuya hapa hapa maskani. Anajua kama hapa ni maskani anaomba. Ni mnyime kwa nini?
Oh, sikia, lile foronya. Yaani hizi pigo sio pigo zake kabisa ninavyokuambia.
Papa hasa mimi hapa shida yangu iko nini?
Oh, mabro, mimi nilikuwa na wacheki tu. Kama mtu mwenyewe harufu ya kwapa ameshindwa kuvumilia, ataweza ganja kweli? Shauri yenu. Sio vitu vyake. Sio mnakuja mnamgea mgea vipisi hapa, huyu sio vitu vyake au vipi?
Sister, acha hivyo, changanya kwanza na wewe hapo.
Umeona?
Shauri yenu.
Mpaka mayanki wanamjua. Lile foronya mwanangu, lile foronya. Ule mwili wa bure ujue.
Ekotala ye na mama na ye etali nga te po ye awa asengi na pesi ye.
Wivu wanitesa mie, yani
Sikia, achana naye.
Otika ye.
sielewi nimezua aibu, na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani sielewi nimezua aibu, na wala sijui tapata wapi suluhu. Mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Umenilisha sumu jamani, mbona kaona rana au penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa.
Chimami! Wewe Chimami, wewe tema tema, acha, tema tema. Wewe tema tema tema. Tema tema.
Niache nife, niache mimi unipendi, niache. Kaka, niache toka, mimi unipendi, niache nife, niache. Niache nife, niache nife, niache, sitaki. Sitaki. Hiyo pesa nilokupa, naomba utafute sehemu yoyote mbali na hapa. Mimi nitakuja kwa ajili yako. Nahitaji kuwa na wewe. Naomba unielewe.
Wewe unadhubutuje kuja chumbani kwangu ukiwa umevaa hivi? Chumba cha kaka yako unakuja ukiwa umevaa kanga moja, halafu ninavyokuangalia hujavaa kitu ndani. Wewe Chimami wewe. Wewe uko serious au unatania wewe?
Niko serious kipenzi. Nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Ule wivu wote naokufanyia wewe, naokuonesha, sio wivu wa kawaida. Nakupenda sana.
Yesu Kristo aliye hai.
Sitaki. Sitaki.
Chimami, umefika hatua ya kutaka kujitoa uhai wako.
Bora nife kuliko kuishi na kaka ambaye hajui thamani ya mdogo wake.
Chimami, unaongea no sense. Chimami, ni kauli gani na ni maneno gani? Mimi ni kaka yako piwa. Ni kaka yako ambaye sijachanganya, ni kaka yako nimenyooka, ni kaka yako rula. Kwa nini unaamua kuwa na hisia na mimi wakati kuna vitu vingi, kuna wanaume wengi? Unafikia hatua ya kutaka kujiua kisa eti ni kaka yako, ni mimi kweli? Ah, Chimami, unanipa mtihani.
Basi niache nijiue. Umekuja kufanya nini hapa? Niache nijiue.
Sikiliza. Mimi ni kaka yako, nakupenda sana, na ni kaka yako, nimekujali, nimekuinua tangia huko ng'aa, niko na wewe. Sasa siwezi kukubali mdogo wangu Chimami nayekupenda ujiue kisa mimi. Nafuta machozi sasa, sintolia tena. Yes. Wewe unataka kujiua kisa mimi eh?
Ndio.
Okay. Nakupa unachokihitaji ili mradi mdogo wangu baki kuwa hai. Niko tayari sasa kulala na wewe. Naomba unyanyuke tuongozane chumbani kwangu. Yes. Sitaki kukupoteza. Twende chumbani.
Pendanisha ndugu jamani, mbona gonarana au penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa.
Sikiliza basi Chimami. Mimi roho yangu inadunda sana.
Roho yangu inadunda misili ya nahisi inatoka kwenye kasha la moyo. Please naomba nikwambie kitu kingine. Hatuwezi tukagairisha hili jambo tunalotaka kulifanya. Tukafanya kitu kingine tu cha maana.
Nikwambie mara ngapi kipenzi? Au unataka mimi nife hiyo roho yako irizike? Yaani unataka mimi nife hata sijakuonja kweli? Mimi sitaki. Nikwambie mara ngapi kama mimi nakupenda? Nikwambie mara ngapi? Basi ungeniacha tu mimi nife.
Basi bwana. Nisikilize basi Chimami, nisikilize vizuri basi. Sawa, mimi sitaki kukubishia, sawa. Niko tayari kwa roho moja, hata kama roho inanidunda, nitafanya hivyo hivyo tu. Sawa. Sasa fanya hivi. Tangulia chumbani. Mimi nijaribu kukaza hiyo milango nifunge na geti. Ili mradi nikija tutulie, mtu asije akaona hili jambo, sawa?
Unaniahidi?
Nakuja bwana. Nenda basi Chimami.
Au mimi nikusubiri tu hapa hapa.
Nenda chumbani bwana.
Oh, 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 no, no, no. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au wendo shetani? Oh, shetani wewe, ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Yani sielewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani sielewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa.